Ni Agasti 30 mwaka 2024. Ripoti zinatokea hapa katika viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya. Bwana, leo Waziri wa Maendeleo ya Jamii Mheshimiwa Dorothy Gwajima ameweza kuwasilisha mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali za ulinzi wa mtoto wa mwaka 2024. Sasa hapa tupo na mbunge wa Iringa mjini Mheshimiwa Jesca Msambatavangu anazungumza kuhusiana na sheria hii ambayo leo imefanyiwa maboresho, na hapa kwa ukubwa zaidi anazungumza kuhusiana na baadhi ya wazazi kufanya mapenzi sebleni, kufanya mapenzi kwenye miti, kufanya mapenzi kwenye gari na kufanya mapenzi pia kwenye vichaka, huku watoto wadogo wakiwa wanaona hayo matukio. Kupitia W News ya Wasafi Media, huyu hapa anazungumza kwa ukubwa zaidi.
Sasa hizi sheria zikishatengenezwa sasa ndio maana yake zitaanza kuwashughulikia watu sasa. Nyie kama mlikutana sasa mnafanya mapenzi mahali hapo, basi ndio hapo. Spika mwishoni wakati anafunga amekazia, ameongea kwamba angenipa taarifa kwamba watoto wampeana mimba wao kwa wao, si ndio eh? Sasa wale watoto wakishapeana mimba wao kwa wao, ndio pale uchunguzi unaanza. Wewe ulijuaje ili tendo? Wewe na bahati nzuri watoto waga sio wanafiki. Atasema nilimuona mama anafanya chini ya mti au nilimuona mama anafanya sebuleni, ndio sheria itaanza kushughulikia kuanzia pale. Ilikuwaje wewe mzazi muje na mme wako mwanze kufanya mapenzi sebuleni huku mkijua watoto wako arrive? Ndio maana kumprotect, kwa sababu unamharibu psychologically. Unamuingiza mtoto kwenye matendo ni sawa na ukatili tu. Kwa nini serikali huwa inasema jamii isichukue sheria mkononi, kwamba mmekamata mwizi mnamchoma moto, mmekamata mwizi mnamchinja mbele? Manake watoto wakiendelea kuona watu wanachomwa moto, watoto wakiendelea kuona watu wanachinjwa, baadaye wanaharibika psychologically, wanakuwa ni wakatili. Kwa hiyo na wao wanakuwa wanachinja watu. Ndio maana huwa tunazuia usichukue sheria nini mkononi. Wewe ni mtu mzima, unaweza ukamanage, ukajua nani umuue nani usimuue. Wenyewe wameona nyie mnamchinja mtoto pale au mwizi pale mnamchoma moto, ye mwenzie akamuuzi kidogo, na wenyewe akatengeneza tairi wakamchoma, inakuwaje? Ndio maana watu wanasema umprotect mtoto. Unajua unakwenda kufanya hili tendo ni private. Kwa nini ulifanye mahali pa wazi ambapo mtoto anaweza kaona akaathirika? Ufanye kwenye gari, mtoto yupo. Unafanya kwenye basi, mtoto yupo. Unafanya nyumbani sebleni, mtoto yupo. Mnafanya chini ya mti ambapo watoto wanapita au wanacheza. Why? Na sisi tusingeprotectiwa, tusingekuwa hivi. Leo tunashangaa watoto kwa nini wanafanya vitu vingi vingi vya ajabu ajabu, kwa sababu hatuwa protect, hatuwalindi. Kumlinda mtoto sio tu kumtunza kwamba yuko nyumbani, yuko wapi, anafanya nini, pamoja na kufanya matendo yenye nidhamu mbele yao, ili wao, kwa sababu wanajifunza, ndo wanaandika maisha yao. Mtoto anajifunza anavyokuwa, anajifunza matendo mbalimbali. Kwa hiyo yakiwa mabaya atajifunza mabaya, yakiwa mema anajifunza mema. Yeah.
Asante sana mheshimiwa.
Asante.